Hakuna mwanga wala jua, nishindwe kutambua kiumbe chochote kile. Jitokeze kabla sijatumia nguvu.
Black Hatan, shujaa wa kifo.
Hii ni gani ya kutisha kiasi hiki? Inaonekana sio ishara nzuri kwa wanadamu, na hisi ujio wa kiumbe hatari zaidi, na huyu atakuwa ni Mkindo tu, hakuna mwingine.
Hakuna mwingine mwenye uwezo wa kutenda haya zaidi ya Mkindo. Upo sahihi kimawazo, lakini kwa sasa hii ni hatari isiyokuwa na uwezo wa kuzuilika. Endapo mtachelewa kumwamsha Mzidole, basi dunia itaangamia na watu hawatopata msaada. Zaidi na zaidi watageuzwa kuwa watumwa wa giza.
Kivipi? Inawezekanaje? Sura yako ni ngeni machoni mwangu. Umeweza vipi kugundua mawazo yangu? Inaonekana una uwezo mkubwa sana wa kusoma akili yangu na mawazo yangu kwa ujumla. Niambie, kuna kitu gani unakijua kutoka kwangu?
Mimi niliyesimama mbele yako sio adui, bali ni msaada utakaokufanya utambue ni jinsi gani utaweza kuifanya dunia iwe salama. Mkindo amemfungulia Zohora, malkia wa kifo, na sidhani kama kuna wa kumzuia zaidi ya Malkia Sandra na Mzidole pekee. Hivyo basi tunatakiwa tupate msaada wa haraka sana Masailo.
Zohora amefunguliwa? Inawezekanaje? Na nitakuamini vipi wewe?
Masailo, usalama wa wanadamu ni zaidi ya imani unayotaka kuileta kwangu. Kwanza tunapaswa kumwamsha Mzidole, lakini kwa kuwa huo mchakato utachukua muda mrefu, basi yatupasa tuongee na Malkia Sandra walau atupe msaada katika hili, wakati sisi tunampambania Mzidole aamke.
Sawa. Sasa tutaanzia wapi kulikamilisha hili? Kwa sababu kupambana na Zohora inahitaji nguvu kubwa sana, na sidhani kama Malkia anaweza kulikamilisha hili peke yake, kwa sababu naujua vizuri sana uwezo wa Zohora.
Uwezo wake umeimarika sana, na leo pindi kiza kitakapoingia, basi roho za binadamu zitaanza kuteketea, na Mkindo imebaki muda mchache tu aweze kuimarika. Damu zitakazomwaga na Zohora zitamfanya yeye kuimarika zaidi, na yeye kuanza ubaya kwa binadamu.
Sawa, basi tuongozane twende kwa Malkia Sandra, naamini atatusaidia. Twende sasa.
Hatutoweza kuongozana, ila utakapokuwepo nami nitakuwepo. Nenda kampe taarifa zangu, na akikuuliza ni nani alikupa taarifa hizi, mwambie ni Kizigo Sabna Kuweza. Nenda harakisha, uwe na wakati mwema, ila kumbuka Zohora ana muda kukusubiri.
Hapana, siwezi kuruhusu hili litokee. Mzidole, lazima uamke haraka iwezekanavyo. Dunia inakuhitaji. Dunia inahitaji msaada wako.
Sholwe, nilikuwa na hofu juu ya usalama wako, maana hali ya hewa ilibadilika sana. Vipi, uko salama?
Ondoa shaka juu ya usalama wangu Shahzadi. Siku zote Sholwe anapotembea hakuna kibaya kinaweza kikamkumba. Hivyo ondoa shaka juu ya usalama wangu.
Unahisi nini kifanyike ili tuondokane na hili balaa Sholwe? Maana ukiangalia mpaka sasa tupo katika wasiwasi wa kifo na hatujui tunachomoka vipi katika hili zahma.
Lazima tuwe wajasiri Shahzadi. Vita siku zote haitakiwi kuwa na uoga. Hata hivyo, hatuwezi kukabiliana na Zohora hata mara moja. Lazima tuelekee katika miungu ya milima ili tupate msaada wa ulinzi.
Upo sahihi. Na vipi kuhusu hao binadamu wasioweza kujilinda peke yao? Unahisi nani anaweza kuwasaidia ikiwa sisi ndo msaada pekee uliobaki?
Ndugu yangu, sio kila vita unatakiwa kusimama na kupigana. Hapana kaka. Kuna vita nyingine unatakiwa ukimbie ili baadaye upate akili ya kupigana upya. Au labda tufanye hivi, twende tukaombe msaada katika miungu ya milima ili tupate uwezo wa kuwalinda watu wetu.
Hapo umenena Sholwe. Aya, hatuna muda wa kuchelewa. Nadhani tuongozane mara moja. Lakini vipi kuhusu wa masista? Vipi kuhusu usalama wao, itakuwaje?
Wao watabaki hapa, ni salama zaidi. Kuna ulinzi wa kutosha, hakuna yeyote atakayeweza kuwazuru. Lakini pia kuangalia usalama wa raia pindi sisi tutakapokwenda huko milimani.
Basi sawa, subiri niwape taarifa ili tuongozane haraka.
Hii ni nafasi yangu sasa, acha nikamwangamize.
Hii ni ajabu sana, tena ni uzembe uliopitiliza. Yaani katika himaya yangu mwenyewe mtu anaingia na kufanya uvamizi na kutoka na mwili wake. Hivi ni nani huyu mwenye nguvu za kujiamini namna hii eh? Wewe, wakati hili linatokea, wewe ulikuwa wapi?
Nisamehe sana kwa hilo, nimeshindwa kuwa makini, lakini nakuahidi nitarudi na huo mwili hapa. Japo waliouchukua sio kiumbe cha kawaida, ni moja kati ya miungu wa milima. Hatukuwa na uwezo wa kumzuia, hivyo naomba unisamehe sana.
Unamaanisha hata miungu wameingilia hii vita? Sawa, tutaona watafanya nini na huo mwili, ila na uhitaji haraka. Kuna uhitaji mkubwa sana wa kuwa nao huo mwili. Uliniambia kuna mjumbe amekupatia habari. Ni habari gani hiyo mpya?
Zohora amefunguliwa, na hii itakuwa hatari sana kwenye hii dunia, maana yule kiumbe hajawahi kucheka na yoyote yule.
Zohora? Ina maana Mkindo amekamilika kiasi hicho mpaka kumfungulia kibaraka hatari kama Zohora? Hii itakuwa hatari hata kwetu sisi, maana ninamjua vema Zohora, anapenda kuua kuliko kula. Kwa hiyo harakisha tuupate huo mwili wa Mzidole.
Sasa tutamwamsha vipi?
bila ya kuwa na mlawali kwa sindano, wakati yeye ndiyo kauli ya amani pindi Mzidole atakapoamka?
Ni kuwatafuta walinzi na mashujaa kama vile akina Shazadi na Colonias, ili tuwe kitu hiki kimoja. Maana Mkindo akiwa mtawala, hakuna yoyote atakayempinga na atakayeishi katika huu ulimwengu. Hivyo ni vyema tukaungana ili tujue tutaanzia wapi ili kulimaliza hili zama.
Sawa, hilo linawezekana, lakini ni nini mpango wako baada ya haya yote kuisha?
Kwanza ni kuwa mtawala katika himaya zangu zote, lakini haya hayatawezekana bila kuipata nguvu ya Black Hatan. Hakikisha hili linakamilika, Ndekwa. Fanya kama nilivyokuagiza.
Sawa, maneno yako ni amri kwangu.
Haiwezekani. Yaani Mkindo anamleta Zohora hapa, ulimwengu utakwisha. Hapa lazima tukazane mpaka tumtoe huyu mtawala mbaya Mkindo. Staprutanabela.
Ndicho anachostahili wanadamu. Hacha tuone kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwasaidia kwenye hili. Naitwa Zohora, Malkia wa Kifo. Ukiona sura hii, hujua umeona kifo chako.
Zohora amekuja, kifuniko kimepasuka. Malkia wa mauti, ardhi imetikisika. Hataki uhai, hataki kicheko cha mwanadamu. Kiu yake ni moja tu, kumwaga damu. Zohora amekuja, kifuniko kimepasuka. Malkia wa mauti, ardhi imetikisika. Hataki uhai, hataki kicheko cha mwanadamu. Kiu yake ni moja tu, kumwaga damu.
Mama Ndege. Mama Ndege, unapata wapi ujasiri wa kulala kwa kujiachia hivyo msituni, wakati unajua fika nafsi yako inawindwa? Au kwa sababu unajivunia damu yako chafu kwamba haifai kwa sadaka, haiwezi kutolewa kwa kiumbe yoyote kwa kuogopa laana?
Hapana, sio kwamba najisahau, la hasha. Na hata hivyo, mimi sio mwoga wa kifo, kwa sababu sisi kizazi chetu kina laana ya kutokufa, na ndio maana natamani hata kuonja ladha ya hicho kifo, nione kina ladha gani. Maana nimeishi miaka mingi sana nikiona watu wakifa, lakini mimi sijawahi kufa.
Vizuri, umeanza kujitambua sasa. Mwanzo ulikuwa na hofu ya kifo, ndio maana ulikuwa muoga. Hebu niambie, nini kimekuleta kwenye msitu?
Ni wewe hapo, nilikuwa nakutafuta wewe. Nimepewa maagizo kutoka kwa mwana mfalme wa jangwa, ameniambia kwamba nikutafute kuwa na mazungumzo na wewe, tena ya amani. Amenisisitizia kabisa kwamba ni ya amani tu, bila shida yoyote.
Sawa, mwambie nitakwenda kuonana naye kwenye ardhi ya milima. Huko ndipo nitakapokutana naye, lakini mpaka nitakapotoka kuonana na Malkia Sandra, mwambie Zohora ameanza maafa, hivyo dunia inahitaji ushirikiano wake na sio binafsi.
Sawa, nitamfikishia ujumbe, lakini nilikuwa na ombi moja tu kutoka kwako. Nilikuwa naomba tuongozane na wewe mpaka kwa Malkia Sandra, nipate kushika hata mkono wake tu japo kidogo, ili nipate baraka kutoka kwake.
Alibakaya.
Alibakaya
Alibakaya. Alibakaya.
Ngatitwa,
Wewe ni nani unayeniita kwa ujasiri hivyo kana kwamba unanifahamu? Na unataka nini kutoka kwangu?
Vazi la siri hujificha kwa yule mwenye kujua thamani ya vazi hilo, na ili kumtambua ni lazima wewe uwe na busara na hekima ili kuitambua thamani ya huyo mtu, ndipo utaliona vazi lake kwa uwazi mkubwa.
Nashukuru kwa kulitambua hilo, ila maneno yako ni magumu mno kuyatafsiri. Hebu niambie, wewe ni mtu wa wapi na unataka nini kutoka kwangu?
Nimezaliwa kwenye ardhi ya kiza na ni mwenye nguvu haswa inapokuwa gizani kuliko kwenye mwanga wa jua. Macho yangu hayanidanganyi na kujua vyema mwana wa Zungwena. Hakika unastahili kuibeba siri ya mwili wa shujaa, na miungu imekabidhi mwili huo. Moyo wako umejawa ujasiri na ukweli, hauongopi hata kidogo. Maana hiyo sio asili yenu kusema uongo mbaya, ila wenye manufaa.
Oh, nimeshakutambua sasa. Ehe, unataka nini kutoka kwangu, mlinzi wa giza? Amani au usaliti? Maana sisi sote tupo kwenye windo moja. Ni mwamuzi wa mwindaji pekee ndo anaweza akaamua juu ya hatima ya maisha yetu.
Kama ningekuwa adui kwako, basi ungeweza kusikia maumivu kabla ya sauti yangu. Na nipo hapa kwa amani. Habari mbaya ni kuwa Zohora ameshafunguliwa na tayari ameanza kuteketeza nafsi zisizokuwa na hatia. Nimekuja hapa ili kujua namna ya kumzuia Mkindo pamoja na vibaraka wake.
Zohora? Sawa. Njia pekee ya kumzuia Zohora ni Mzidole kuamka, au la hasha, kwenda kuomba msaada kutoka kwa Malkia wa Bahari. Maana yeye ndo mtu pekee anayeweza kumchelewesha Mkindo na vibaraka wake kuendelea kufanya maovu katika hii dunia. La sivyo tutaangamia.
Alibakaya. Alibakaya. Alibakaya.
Nipo hapa kusikiliza wito wako kiongozi wangu. Niambie, nini unataka nifanye hii dunia mikononi mwako?
Nahitaji unifanyie jambo moja tu kwa sasa, kwa maana najua nguvu zako zimeimarika mno. Hivyo wakati unaendelea kuzitoa roho za hao wanaotaka kunipinga, basi naomba uchunguze ni wapi ilipo nafsi ya hekima na busara ya Mzidole kabla ya hao wanaojiita mashujaa hawajaipata, na ukiibaini uilete haraka sana kwangu.
Kwangu hakuna kiumbe kinaweza kujiita shujaa, labda tu hakutani na huruma ya moyo wangu, lakini kwangu hakuna huruma hiyo. Mimi tu ni kuahidi nitaipata nafsi hiyo na kuileta haraka, kiongozi wangu.
Safi, wewe ndo silaha yangu ya ushindi na kutegemea. Naomba ulitekeleze haraka sana hilo. Haya, unaweza ukaenda.
Uviza.
Uvizaya.
Habari gani Colonels? Huyu ni nani? Mbona sijawahi kumuona machoni kwangu?
Anaitwa Mama Ndege. Ni damu ya mwisho kutoka katika uzao wa Katitwa. Alikuwa anataka kukutana na wewe ili apate baraka kutoka kwako, na mimi nikaona si mbaya kumleta hapa ili akuone.
Sawa, lakini nisingependa kushirikiana naye chochote mpaka pale nitakapomwamini. Hivyo unaweza kutupisha.
Sawa. Asante sana Colonias. Ni heshima tosha kwangu umenionyeshea. Tutaonana wakati mwingine.
Kuna habari mbaya kuhusu Zohora. Zohora amefunguliwa na tayari ameanza kuteketeza watu wasiokuwa na hatia. Hii ni hatari zaidi Malkia, na sijui hata tunafanyaje.
Kwangu hakuna mwanga wala jua. Nishindwe kutambua kiumbe chochote kile. Jitokeze kabla sijatumia nguvu.
Black Hatan, shujaa wa kivuli, anapigana vita ambavyo macho hayaoni. Anapigana vita ambavyo macho hayaoni. Kati ya mwanga na giza, yeye ndiye mpaka. Nguvu za asili, amri ya kuzimu. Black Hatan, mwisho wa